Kwa kuuliza maswali mengi yanayotaka kujenga uelewa dhidi yetu. Mzee wangu anaonekana alikuwa makini sana tangu unaanza uwasilishaji mpaka unamaliza. Maswali aliyouliza ni mengi na baadhi yamepata ufafanuzi na mengine tunaendelea kuwatolea ufafanuzi. Nianze na lile la mwanzo ambalo limeshaelezwa na afisa mwenye dhamana ya wilaya Magharibi B. Mzee wangu aliuliza makadirio ya watakaoandikishwa kwa Zanzibar nzima. Imejibiwa ni 162,606. Lakini takwimu hizi naomba nitoe angalizo. Takwimu hizi kutokana na sensa ya watu na makazi. Ikumbukwe kuwa watu waliohesabiwa wale waliolala katika usiku ule walikuamkia siku ile ya sensa. Tukumbuke kuwa kulikuwa kuna watu wasafiri wamehesabiwa siku ile. Kulikuwa kuna watu wapita njia wamehesabiwa siku ile. Kwa hiyo haya ni makadirio kwa mujibu wa sensa na makazi, kwamba watu wenye umri wa miaka ile pale 18 ambao wanatarajiwa kuwepo katika daftari ni makadirio ya hisabati hii hapa. Haina maana kwamba watu watakaoandikishwa ni hawa hapa. Tumefahamiana. Kwa hiyo tutegemee mabadiliko yatatokea katika takwimu hizi ambazo zilizoletwa. Haya ni kama probability, ni makadirio. Hilo nilikuwa naomba nieleke vyema kwanza, lakini swala jingine likaulizwa kwamba tumejipangaje tume ya uchaguzi katika swala zima la watu waliopoteza sifa. Watu waliopoteza sifa hawa wanahudumiwa katika sehemu mbili. Kuna upande wa jamii husika kwanza, ndugu wa marehemu, ndugu wa jamaa aliyefariki, wana wajibu wa kuwasilisha jina la ndugu yao aliyefariki katika ofisi zetu za tume za wilaya pamoja na vielelezo vyake. Marehemu amefariki, kunatengenezwa cheti cha kifo, si ndio? Tume ya uchaguzi tulimpa kitambulisho cha kupiga kura. Vitu vile viwasilishwe katika ofisi yetu. Baada ya kuwasilishwa katika ofisi yetu ya wilaya, sasa sisi ndio tunaanza hatua za kuchunguza kweli ameambiwa amefariki, cheti cha kifo kimeletwa. Tunafanya mawasiliano sasa na vizazi na vifo, kweli huyu mtu amefariki, kitambulisho tumekiona, tuna compare nambari zilizokuwa katika kitambulisho kilichowasilishwa na katika daftari letu. Baada ya kujiridhisha hayo, sasa tume itatoka inaitatangaza hasa kwamba itabandika watu waliopoteza sifa katika ofisi za wilaya kwa muda siku 7. Watabandikwa pale, watu watatakiwa kuja kuthibitisha, ama yule mtu aliyelalamikiwa kama amefariki anayo nafasi pia kuja kupinga kwamba mimi nimeambiwa nimekufa, sijafa bwana, nimesafiri tu, nilikuwa dabu siku nyingi nimepotea, kwa hiyo ndio mimi hapa. Haya yametokea na ndio maana tuna display. Ndio maana tuna display. Kwa hiyo swala la kumtoa mtu katika daftari letu la kudumu la wapiga kura haliko rahisi kama tunavyojua. Mimi naweza kama mtu namjua Bikidude kwa mfano, maarufu, kila mtu anamjua jimboni kwake pale kwamba amefariki, lakini kama hazijaletwa taarifa na ukafuata utaratibu, unaweza ukaja uchaguzi mdogo ukamwona pale. Unafahamiana? Tunajua hivyo, lakini utaratibu lazima ufuatwe. Kwa hiyo swala la kumtoa mtu katika daftari ni gumu, tena gumu, lazima utaratibu ufuatwe. Ukishafuata ule utaratibu kwa mujibu wa sheria, ndio anatolewa. Vinginevyo wanakuja kufufuka, marehemu anasema mimi sijafa na nimeambiwa nimekufa. Sasa kumuingiza shughuli nyingine hii, aweze kupelekwa tume, tumwathibitishe, arejeshwe katika daftari. Kwa hiyo haliko rahisi kama tunavyofikiria kwamba mtu kafa atolewe tu, hapana. Na kwa sababu wengine wanaweza katoana kwa sababu za kisiasa tu. Umefahamiana? Kwa hiyo hili swala lina pande mbili. Tuwaombe sana wanajamii mliokupo hapa, kama mna ndugu zenu, jamaa zenu amefariki, basi mwasilishe Hizo taarifa zao katika ofisi zetu pamoja na vielelezo.